Tumeshuhudia kitendo yenye hatujaifikiria tunaweza shuhudia. Askari ambaye hatujui nini mbaya na yeye, ama ni mwenda wazimu ama ako namna gani, kwa sababu leo amefuata mtu akisema, akifikiria ama akishuku ni mwizi, ambaye si mwizi, tunamjua vizuri, ni mtu wa bodaboda kama wale wengine. Na wakati alikuja mahali alimpata, akamfyatulia risasi, akamuumiza kichwa, akapiga tena mwanamke mwingine hapo kidogo mwenye alikuwa anaangalia, akampiga tumbo, tena akapiga jamaa mwingine wa pikipiki mguu. Pia kuna mwingine alichomwa na risasi, yani alipiga tu holela holela. So tukaenda mpaka Mama Lucy Hospital, lakini wakubwa wamekuja wa polisi. Tuka insist lazima huyu mtu akwanza atibiwe juu hiyo ni emergency directly.
Mama Lucy tumeacha watu tano. Tumeacha mama mmoja na wazee wanne. Mama amepatikana risasi akienda kuingia gari. Ndio ikampata. Kazini yangu amepatwa kama amekaa kwa nduthi akigojea mteja. Ndio imempata. Tungebaki haki yao itendeke.
Leo kitu kama saa 11 hivi ya mchana, askari yetu ambaye huwa ni undercover police officers wakiwa doria ile ya kuangalia angalia usalama, walipata distress call kuwa kuna watu wanaibiwa, na immediately wakatake action ya kukimbia penye kuangalia ni kitu gani watu wanafanya nini, na wakapata kuwa kuna watu walikuwa wanaibiwa simu na vijana watatu. Immediately wakachukua action, lakini katika ile hali ya kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki, ikalazimisha askari wetu kutoa bunduki na kupiga mmoja wao. Lakini unfortunately wakati hiyo commotion yao na wengine walikuwa wanapiga risasi zao, ikawa kuna exchange ilitokea between askari na hao magaidi.